Tayari Madevu wa Yanga uko sawa sawa.
Bwana, ndugu yangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa majina anaitwa Yahya Suleiman Muhammad almaarufu Madevu wa Yanga, shabiki wa Yanga na ni shabiki wa mpira wa Afrika na Ulaya pamoja. Ndio ndugu.
Kuna mgogoro huu wa Simba ambao unaendelea hivi sasa, wewe unauzungumziaje?
Si tuliyajua haya. Si tuliyajua kwamba hawa wenzetu wao kuna mtu, kuna mbuzi wa kafara atatafutwa. Na sasa hivi umeona wewe mwenyewe ndugu yangu Chapesa. Watu sasa hivi Mangungu imeshatoka kwa mzee Mangungu, Shabani. Kwa hiyo sisi tunaangalia picha tu. Sisi tuko nje ya ulingo tunaangalia. Lakini mimi nawasihi kitu kimoja. Hiki wanachokifanya hakina afya kwenye timu yao.
Hiki
Wanachokifanya wakina Mnandi, wakina Shabani, wakina Jafari Malinyi, wakina John Mangia hakina afya kwenye timu yao.
wanataka kujenga, ndio maana wanawasema wale waliokuwa wako wameenda upande waweze kurudi kwenye mstari na wengine waweze kung'atuka kwenye ngazi za uongozi, kwa maana ya mwenyekiti Murtaza Mangungu. Ndio wimbo wa taifa hivi sasa kwenye viunga vya Msimbazi.
Sasa Mheshimiwa Murtaza Mangungu anakosa gani? Yaani ukiangalia ndugu yangu Chapesa, sioni kosa la mzee Ali Murtaza Mangungu kulaumiwa kwa kiasi hiki. Ni sawa lawama kwa sababu yeye ni kiongozi upande wa wanachama, mashabiki, kila kitu. Lakini hizi lawama zimezidi.
Yanga mnachochea Mangungu aendelee kubaki kwenye uongozi ili muendelee kupata faida kama ambavyo wanaeleza wao, wanasema ya kwamba anatumika na ninyi mnaendelea kuchochea kwamba aendelee kubaki kwenye uongozi ili muendelee kupata faida, kwa mujibu wa taarifa yao ambao wameitoa.
Mimi naona kwamba kitu anachokifanya mashabiki wa Simba wanatakiwa kwanza watambue hizi timu wote ni mashabiki wa mpira. Lakini cha kwanza, kama mimi mshabiki wa mpira, shabiki wa Yanga, mimi nimeanza kupenda mpira. Umenipata? Leo mimi siwezi nikatoka timu yangu ikafanya vibaya, tukaenda tukampiga mawe kiongozi wetu. Ingekuwa watu wa kulalamika, ingetakiwa sisi msimu huu tunafukuza kocha, tuna mechi za makundi za klabu bingwa, tunaenda sisi tunapigwa hata robo finali hatujaingia. Lakini kutokana na watu wa Yanga wengi tunaujua mpira, hakuna aliyomfuata injinia, hakuna aliyomfuata Arafat Haji, hakuna aliyouliza kwa nani. Watu wanajua huu ndio mpira, hao ndio viongozi wetu, tuwaache. Wanataka kukifanya wakifanye, huenda wanaweza katufanyia mambo mazuri mbele zaidi. Lakini wenzetu wao wametoka juzi kucheza fainali. Mimi naliongea mpaka kesho. Mangungu pale airport walimpongeza. Tunapiga fainali, uongozi wa mzee Mangungu, Mo karudi, sijui na nini, wamembeba pale. Sasa leo umefungwa na Yanga mara 5, unaenda kumwambia kuachie ngazi. Wao wangetakiwa waangalie timu yetu. Kwa sababu hapa sababu kubwa sio kupigwa fainali, sababu kubwa ni Yanga. Kupigwa mara 5 na Yanga ndio nataka kumtoa Mangungu. Sasa mimi nawaambia kitu kimoja. Huyu kiongozi ingekuwa yuko upande wa familia yangu mimi ningemwambia waachie timu yao. Alafu tupange mechi sisi na wao tukapige.
Bodi ya wakurugenzi ya Simba imekutana na bodi ya washauri kwa maana ya kudiscuss na kuboresha ni wapi ambapo wamekosea katika msimu ambao umetamatika ili kuelekea katika msimu unaokuja, kwa maana ya kwamba ili waweze kufanya vizuri katika mashindano ambayo watakokuwa wameshiriki. Ili kama ninyi Young Africans na ninyi mnajiandaa vipi kuelekea katika msimu unaokuja, ikiwa mtani wako ana la kujiuliza ni wapi ambapo amekosea ili kuelekea katika msimu unaokuja, ikiwa wewe una kibarua kizito zaidi, ikiwa wachezaji wengi wamemaliza mikataba kuelekea katika msimu unaokuja.
Wachezaji wengi ni kweli, hata msemaji wetu tumemsikia sana kwenye vyombo vya habari kuanzia juzi jana aliongea ukweli. Unajua siku zote umeongea ukweli, mimi ndo nampenda. Au sisi wana Yanga ndo tunampenda mtu anayeongea ukweli. Kasema kabisa leo tusikae na kusema jamani, wachezaji tunao wazuri, tumechukua vikombe, tushangilie ubingwa. Lakini mkumbuke wachezaji wenu karibia muhimu 6 wote wamemaliza mikataba.
Dickson Job, Jonas Mkude, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome Zouzoua, unamzungumzia na nani hapo?
Bwana wewe. Yaani mpaka Duke Abuya hapo yupo, mkataba umeisha. Sasa kama alivyosema msemaji wetu, tuendelee kutafuta kadi za wanachama, tuchangie klabu yetu ili yale mapato yatakayopatikana kupitia sisi wenyewe wafia timu ndiyo yatakayotubakishia wachezaji wakubwa kama kina Pacome, wachezaji wakubwa kama kina Maxi. Lakini tukikaa oya oya kama wenzetu upande wa pili hawa Miki FC, tutakuja na sisi kuja kupigizana kelele. Sisi ni timu ya mpira. Sisi makelele kama hayo wanaofanya wenzetu sisi hatuyataki. Wewe kiongozi kakupeleka fainali baada ya miaka 32, umri wa mtu, leo namwambia achie ngazi. Wewe huoni kuna tatizo?
Kufungwa na Yanga sio ni shida. Yanga na quality bora kukuzidi, lazima ukubali. Nenda kwa kiongozi mwambie bwana, tunataka mtuletee wachezaji wenye quality kuwazidi wachezaji wa Yanga. Kwa sababu sasa hivi huwezi ukawa bingwa hapa ndani bila kumfunga Yanga. Wao walikuwa wanapiga kelele msimu mzima, GSM kachukua timu 7 mpaka 8. Sasa tunawaambia hizo timu za GSM zimetoa pointi na wao wenyewe wametoa nini? Kwa sababu mimi leo nimekuwa bingwa, alio nipo bingwa mimi ni Simba. Angenifunga juzi pale tarehe 25, yeye bingwa. Sasa timu za GSM hizo timu nyingine alizodhamini GSM zingesaidia nini? Kwa hiyo unakuta mimi nachukua ubingwa kwa kumzidi yeye. Ila yeye ndio matatizo mengi yametokea. Mimi mpaka sasa hivi nakupa takwimu. Waamuzi ambao wameingia kwenye migogoro kwenye mechi za Simba wanafika karibia 5 msimu huu. Waamuzi ambao wameingia kwenye migogoro ya kuonekana sio waamuzi bora kwa sababu ya Simba, watano wanafika. Brother, yeye akisema msimu huu kwamba sisi tumebebwa, mimi namhesabia mechi hapa. Na hili namwambia Mnandi, naambia wanaopigizana kake mzee Jafari Malinyi. Mechi ya Yanga ambayo inasemekana kwamba ina magumashi, ya kwanza ni ya Dabi, mwamuzi Ramadhani Kayoko. Mechi ya pili ni ya Coastal Union ya kule Arusha, goli la Baleke ikisemekana goli la offside. Mechi ya tatu ni ya hawa King Gold, kwamba kuna mpira ulipigwa ukapita watu hawajaangalia engo vizuri kwamba ni goli au sio goli. Lakini baada ya hizo mechi tatu, nihesabie ni mechi gani ambayo Yanga kaenda uwanjani ukaona mwamuzi dakika 90 zimeisha katolewa na mabodyguard. Njoo upande wao. Mechi ya Azam magoli mawili offside yote yameitwa kati. Mechi ya Dodoma, Dodoma kanyongwa. Mechi ya Pamba kanyongwa. Mechi ya Singida kanyongwa. Mechi ya Namungo kanyongwa. Sasa brother, mpaka mechi za juzi tumeona Risasi kocha bora, eti kocha mwamuzi bora anafungiwa kwa sababu ya hawa. Sasa wao leo wanalalamika kitu gani? Ukisema GSM kadhamini timu 8, wewe mwenyewe ni mdhamini mojawapo. Umetupa pointi 6 magoli 3, tena hujapata hata goli la offside. Unasemaje hiyo timu mimi sisaidii? Wao wanatakiwa watafute wachezaji wenye quality kama ya Yanga, ndio watasimama na Yanga.
Kwa nini hujaizungumzia dabi iliyopita, mpira ulidundia nje?
Mpira ndio maana waamuzi ambao iliongea kwenye matatizo nimekutajia. Upande wa Yanga, yani mechi tatu za Yanga za magumashi wanazozidai wao. Na hata mimi nikikaa nasema kidogo inaweza hapa pana ukakasi. Lakini leo hii ukiniambia mfano kama ile dabi alocheza Ramadhani Kayoko. Ramadhani Kayoko ile mechi, mimi kama mshabiki wa mpira na mdau wa mpira na ninaupenda mpira, Ramadhani Kayoko ile mechi alishindwa yote.
Peleka neno lako la salamu kwa mashabiki wa Young Africans wenye kilele cha furaha na pole kwa mashabiki wa upande wa pili.
Mimi ninachoambia mashabiki wa Yanga, twendeni kwenye matawi, kila mtu sehemu aliyokuwepo, tukachukue kadi za wanachama, tuchangie timu yetu ili wachezaji hawa sasa hivi waliomaliza mikataba, kwa sababu mtu kama Pacome sasa hivi atakuwa yuko kwenye sofa kakunjana na kusikiliza wewe. Oh bwana, sina milioni 200 nakwambia mimi sisaini. Kuna mwenzio kafika milioni 500. Oh sina 500, kuna mtu akwambia kafika milioni 600. Lazima tuisaidie klabu yetu. Tukisema tumwachie tu GSM, sijui engineer, sijui nani, hawa wachezaji wazuri wakitutoka hawa, tutarudi kama kwa wenzetu sasa hivi wanapigizana makelele huko.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu.